Kuna al-iswa na kuna alwasiya. Alwasiya ni mtu kuhusia kwamba nikifa na mali fulani na kitu fulani, basi nitampa mtu fulani. Hii inaitwa alwasiya. Na huo wasia umegawanyika sehemu mbili. Kuna wasia ambao lazima uandike, wasiyatun wajiba, ambao ni lazima uandike. Kwa mfano mathalan, ukachanga na mwenzako mkanunua gari, yeye kaweka milioni 7.5 na wewe umeweka milioni 7.5, milioni 15, mkanunua gari fulani. Au mkachanga mkanunua kiwanja, au mkachanga mkanunua nyumba, au mkachanga mkawa na biashara, lakini ile gari tukaandika jina lako, au kile kiwanja tukaandika jina lako, au ile nyumba tukaandika jina lako, au lile shamba tukaandika jina lako. Nini wajibu juu yako? Ni wajibu juu yako kwenda kuandika. Unamtafuta mwanasheria au unaenda mahakamani, unaandika kiapo, unasema mimi fulani ibn fulani, gari namba fulani yenye kadi fulani, au nyumba yenye hati fulani namba fulani, au shamba lenye hati fulani ambalo liko sehemu fulani, na limiliki mimi na fulani, ili ukifa watoto wasije wakadhani huyu anataka kuwadhulumu. Hati isomeke jina la huyo fulani. Haya mambo tusiyazembee ndugu zangu Waislamu, tusiyazembee. Huu ni wasia wa wajibu. Au unadaiwa deni, unadaiwa deni. Mara nyingi tunakopeshana bila kuandika. Mtu akikukopesha ukasema ngoja tuandike, kuna kesho, leo na kesho, anakwambia ina maana ndugu yangu uniamini? Hapana ndugu yangu, nakuamini, lakini acha tuandike. Mashehe andikeni. Mtu anakuja kwenye duka lako anachukua mzigo milioni 1, milioni 5, laki 5, laki 1. Kuwa na mwanasheria wako pembeni, mnaandika kwamba fulani ibn fulani amechukua mzigo wa milioni 5 au milioni 1, kwamba atakuja kuzilipa baada ya mwaka mmoja. Khalas, anasaini na wewe unasaini, unabaki na wara na karatasi, na yeye anabaki na karatasi. Ikitokea mmoja wapo amekufa, watoto watadai au utakuja kudaiwa, si ndio maana yake hiyo? Kwa hiyo tuandike, kama tunadaiwa tuandike. Na hizi mali ambazo ni mushtaraka, tunashirikiana katika mali, tuandike. Huu unaitwa alwasiyatul wajiba, ni wasia wa wajibu. Na huo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu asilale bila kuandika huo usia, kwa sababu huo ni usia wa wajibu. Huu ni usia wa wajibu ndugu zangu. Usilale thalatha layali, siku tatu, bila kuandika usia huu. Uandike useme kwamba mimi nyumba fulani au kiwanja fulani au shamba fulani au gari fulani au kadha ambayo ni imeandikwa jina langu, ni yangu na fulani, tunashirikiana, na uambie familia yako. Ama wasia ambao ni mustahabba, wasia ambao ni sunna kuandika, ni kwa mfano unamiliki vitu vingi, una shamba kule, una kiwanja Mbagala, una nyumba Vingunguti, una nyumba hapa Tandika, una nyumba Chanika, una ghorofa nani Kariakoo, una magari. Ukaandika kwamba nitakapokufa nyumba moja iliyoko Chanika apewe ustazi fulani. Tumevamia na apewe ustazi fulani. Tukiangalia na majumba mengi, kwa sharti kile ulichokitoa kisiwe 1/3 ya mali yako, yani kisizidi 1/3 ya mali yako, kisizidi theluthi ya mali yako. Yani kwa maana unamiliki vitu ambavyo vina milioni 300, yani mali zako zote ulizokuwa nazo ni milioni 300 tukizijumlisha, ukatoa milioni 100, kwamba nikifa ile nyumba ambayo ina milioni 100 mpeni ustadhi fulani, kwa sababu hana nyumba, astiriki na familia yake. Kwa hiyo huu wasia unakubalika. Ama ikiwa mali zako zina milioni 300 lakini ukatoa milioni 150, kwa maana hapo theluthi imezidi, si ndio maana yake? Hawatotoa warithini mpaka waridhie wao.
Wale wanaorithi, wale watoto wako na ndugu zako ambao wana haki ya kurithi, mpaka waridhie kumpa 150. Kama hawajaridhia watampa 100 peke yake, watatosheka na 1/3 peke yake. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Huo ni wasia ambao unaitwa alwasiyatu almustahabba. Tumefahamiana hapo? Aiywa. Kwa hiyo kuna wasia wa wajiba na wasia ambao ni mustahabba.